Warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpenzi mtazamaji, tunakaribisha tena katika kipindi chetu ambavyo ni vipindi tumekuandalia maalum kwa siku 10 hizi za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ikiwa leo tuko katika siku ya pili. Tunakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka studio zetu za Al Ihsaan TV katika mitandao yetu yote ya kijamii, ukianza na mtandao wa Twitter, Instagram, TikTok, YouTube na pia vile vile mtandao wetu wa Facebook. Lakini pia katika mitandao hii tumekupa fursa ya kuuliza maswali, kwa sababu huu ndio mwezi ama masiku 10 ya maswali mengi ambayo najua mpenzi mtazamaji hapo nyumbani unajiuliza. Basi na sisi katika mitandao yetu tumekupa fursa uweze kutuuliza maswali nasi tutajibu. Ikiwa leo tunaye mgeni mwingine studioni ambaye si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Hamza Ahmad, ambaye anatuletea mada miezi mitukufu, ubora wa kufanya mema na ubaya wa kufanya maovu. Kwa hakika hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba katika miezi siku kama hizi hakuna matendo yanayomfurahisha zaidi kushinda matendo yanayofanywa katika siku kama hizi. Basi mimi si mzungumzaji isipokuwa ni mwenye kuandaa tu katika kipindi hiki, na moja kwa moja tumpeleke kwa Sheikh wetu Hamza aweze kutusalimia, kisha inshallah taala tuendelee. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Hamza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni furaha kubwa tena Sheikh Hamza kukutana naye katika masiku matukufu kama haya, tukiendeleza mwendelezo wetu wa vipindi ambavyo tumemwandalia mpenzi mtazamaji ili aweze kunufaika na kujifunza mengi katika masiku matukufu kama haya, na asimpite tu kwa sababu ya kukosa kujua mambo fulani, bali tunataka kumjuza ajue masiku kama haya akimpita awe ametengeza faida ya kiasi gani. Kwa hivyo nakaribisha, karibu katika kipindi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Baadakum hamidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ni furaha ya kwamba tumeweza kuafikiwa tena kupata masiku 10 haya ambayo ni masiku 10 bora katika masiku ya ulimwengu.
Naam. Naam.
Masiku 10 bora katika masiku ya ulimwengu. Na walillahi alhamdu, hii ni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu aliyotuafikia.
Naam.
Na siku zote ukiafikiwa na kitu chema, basi na wewe regesha shukurani kwa Allah kwa kutendea wema yale aliyokutendea wema. Na kwa kuwa ni masiku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akayafafanua ubora wake, Al-Qur'an imekuja akafafanua ubora wake, walfajri wa layalin ashri, si ndio?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Wa layalin ashr. Naam.
Siku zote Mwenyezi Mungu akiwa ni mwenye kuapa na jambo lile, jambo litunze sana ndani, lina uzito gani mpaka likapelekea Mwenyezi Mungu akawa anaapia nalo, kwa kuwa chochote ambacho Mungu anachoapia nacho basi kina fadhila tosha kwa kule kuapa kwake Mwenyezi Mungu nacho.
Naam.
Umenifahamu, si ndio?
Naam.
Akiapa na kitu chochote kile kitu kwa kule kuapiwa nacho Mwenyezi Mungu, basi tosha kwamba kile kitu ni bora kwa kiapo chake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu.
Naam. Naam. Naam.
Na walillahi alhamdu, katika haya masiku 10 Mwenyezi Mungu ameapa nayo, walfajri, na apa kwa alfajiri, walayalin ashr, kisha kaapa kwa masiku haya 10 ambayo kwamba tumo ndani yake.
Naam. Naam.
Rama, kulingamana na hiki kiapo kenyewe tayari haya masiku ni bora,
Naam. Naam.
haya masiku ni bora.
Ni bora.
Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akafafanua kwamba haya masiku ni bora.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Qur'ani ikaja ikafafanua kwamba haya masiku ni bora. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim ameumba ulimwengu na akajalia ndani yake miezi 12.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Katika miezi hii 12 kuna miezi 4 ambayo kwamba ni bora.
Naam.
Na miezi hii ni bora ambayo Mwenyezi Mungu aliyojalia kuwa ni bora katika Al-Qur'an hakuitaja, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kuyataja.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema kwamba nimeumba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard Shafahamiana, si ndio?
Naam. Ndio.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye akaja akayafafanua akisema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard wa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat wa rajabun mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameijalia miezi 12. Miezi 12 akaitoa miezi minne ni mitukufu.
Naam. Naam.
Miezi minne hiyo mitukufu ni ipi? Thalathu mutawaliyat, kuna mitatu ambayo kwamba imefuatana.
Naam. Ndio.
Shawwal, afwan, Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram.
Naam.
Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii ni miezi ambayo kwamba mitukufu.
Naam.
Imetajwa katika Qur'an lakini haikubainishwa ni miezi gani. Bwana Mtume hadithi yake ikaja kabainisha kwamba miezi iliyotajwa mitukufu minne ni mitatu iliyofuatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne.
Naam. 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 Naam.
Kisha ni Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban.
Naam.
Kisha kuna mwezi wa Rajabu ambao kwamba baina Jumada Thani na Sha'ban.
Naam.
Shafahamiana, tushaupita uno.
Ndio.
Miezi hii mitatu ambayo kwamba iliyofuatana toka zamani tuko ndani yake, Rajabu, Dhulqaada mfungo pili na mfungo tatu ambao sasa hii tuko ndani yake.
Naam. Naam. Naam.
Kisha katika huno mfungo tatu kukawa na masiku 10 bora ndani yake kushinda hayo masiku mengine ya mfungo tatu.
Naam.
Kama tulivyosema walayali na ashri. Kuna masiku ambayo Bwana Mtume Muhammad akasema al-amalu fihinna ahabbu ila Allah, ukaitendea kazi haya masiku haya makumi, amali yake yapendwa zaidi na nani? Na Allah Jalla Jalaluhu.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kuonyesha kwamba daraja masiku 10 haya mpaka amali ambayo unaoitenda ikawa ni bora kushinda masiku zote.
Naam. Naam.
Na hii ndio kaida Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka na akatukuza anachokitaka. Si haya masiku 10 peke yake. Mwenyezi Mungu kuna zama ambazo kwamba amezifanya ni bora kama haya, kama hizi.
Naam.
Kuna sehemu ambazo kwamba amezifanya ni bora kama Maka na Madina na Baitul Maqdis.
Naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Kama Al-Kaaba ile imekuwa ni bora nyumba. Shafahamiana? Kuna watu ambao kwamba ni bora mitumi. Kuna wengine hata si mitumi lakini wakawa bora, amali zao wanazofanya na maovu yao wanayofanya ni tofauti mimi na wewe.
Kabisa.
Kama wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli sallim alayhi.
kwamba wao si kama wake zetu.
Naam.
Shafahamiana? Maovu wanaofanya watu dhaafu, shafahamiana, yaongezeka.
Naam.
Mema wanaofanya kwa sababu ya kwamba wao wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadi minan nisa.
Naam.
Shafahamiana? Si katika, si tofauti, ni tofauti na wanawake wengine.
Naam.
Shafahamiana? Qur'ani ikasema mkifanya maovu dhifain. Ukienda katika nyumba ambazo kwamba ni bora zaidi, Al-Kaaba, Al-Haram, waman yurid fi bi ilhadin nudhiqu bidhulmin nudhiqu min adhabin shadid.
Naam.
Mwenyezi Mungu asema mwenye kufanya maovu basi tutampatia kichapo katika ile Al-Kaaba.
Naam.
Bali ukifanya swala pale rak'ateni 100,000 kwenye Masjidil Haram, kuonyesha kwamba mahali patukufu.
Naam. Ndio. Pana daraja ndio.
Shafahamiana? Ukienda Maka, Madina, ukifanya swala pale rak'ateni ni 1000.
Naam.
Ukienda Baitul Aqsa, Masjidil Aqsa ambayo kwamba leo yakanyagwa yanajisiwa, shafahamiana, ukiswala rak'ateni 500, kuonyesha kwamba ni utendakazi wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambao alioutenda katika ulimwengu wake, kutukuza baadhi ya sehemu, kutukuza baadhi ya watu, kutukuza baadhi ya zama.
Naam. Naam. Naam.
Shafahamiana? Sasa sisi tunachohitajika nini? Waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Maadamu ametukuzwa na Allah, na sisi tuzitukuze zile ambazo kwamba zilizotukuzwa na Allah.
Naam.
Tuwe ni watu wa kuzitendea kazi zile ambazo kwamba zilizotukuzwa na Allah.
Naam.
Mfano, haya masiku au hii ni miezi ambayo kwamba tunayoizungumza ni mitukufu. Mwenyezi Mungu alitushiria katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alitushiria katika Al-Qur'ani kwamba haitajiki mtu awe ni mwenye kujidhulumu nafsi yake.
Naam. Naam.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba musije mukadhulumu nafsi zenu ndani yake.
Naam.
Dhulma ni nini? Ni kufanya maovu.
Naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Dhulma ni kutenda mambo ambayo kwamba yasiyomridhisha Allah.
Ni kufanya maovu.
Mwenyezi Mungu alisema kwa aya ndefu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba miezi ambayo iliyoko kwa Allah aliyoiandaa aliyoijalia katika ardhi ni miezi 12 toka alipoumba mbingu na ardhi. Kisha miezi 12 hino akaweka miezi minne ambayo ni mitukufu, dhalika dinul qayyim.
Naam.
Kisha mwisho akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijaribu kuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zenu ndani yake, bimaana kufanya maovu.
Naam. Maovu. Naam. Je, katika aya kama hii ilivyokuja msidhulumu nafsi zenu, ni kufanya maovu wewe mwenyewe ama uhakikishe hufanyi dhulma kwa mtu, kitendo kama hiki kichwani?
Naam, hakikata al-amri, maovu nafsi, kudhulumu nafsi huja kwa njia nyingi sana.
Naam. Naam.
Shafahamiana?
Naam.
Huja kwa njia ya kwamba wewe mwenyewe kufanya maovu.
Naam.
Shafahamiana?
Naam.
Huja kwa njia wewe mwenyewe kwenda kumfanyia mtu maovu.
Naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Kuna adh-dhulmu bil khiyana,
Mhm.
kuna adh-dhulmu bil muharramati wal maasi kashurbi al khamri waz-zina,
Naam. Naam.
wadh-dhulmu bi akhdhi huquqi an-nasi. Shafahamiana?
Ndio.
Kuua ndani yake, kuchukua haki za watu ndani yake, yani kufanya munkarat.
Naam.
Tena hapa umeuliza jambo zuri.
Mm.
Zamani ilipokuwa hii miezi kabla hajathibitishwa na Uislamu kwamba ni mitukufu, wale wajahilia, wale watu wa jahilia kabla ya mtume kuja, wale walikuwa hii miezi wakiitukuza.
Mm. Naam. Mhm.
Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Walikuwa wakiitukuza, na utapata ukisoma walikuwa wakiitukuza ikifika wakati mpaka yule ambaye aliyekuwa ameuliwa baba yake na Rama, anapomwona Rama katika miezi hii hufunga mikono yake, hawezi kulipiza kisasi ya babake.
Mhm. Kwa sababu ya utukufu wa ino miezi.
Ya utukufu, fala tadhlimu fihinna.
Naam.
Hii fala tadhlimu fihinna anfusakum ilikuja baadaye.
Mm.
Shafahamiana?
Mm.
Ilikuja baadaye.
Baadaye. Lakini walielewa.
Lakini wao kabla ya Uislamu na hii kitabu cha Al-Qur'ani kuteremshwa walikuwa wakiitukuza.
Naam.
Tuambiwa ilikuwa inafika hadi yule ambaye asiyekuwa na Uislamu alipokuwa babake ameuliwa na mtu fulani, sasa mtu yule alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu, lakini alipokuwa akimpata katika miezi hii akijiziwia kwa kupa heshima nini
Naam. Mm. Mwezi kama huu mtukufu.
na masiku kama haya ya miezi mitukufu, kuonyesha kwamba wale wa zamani wa jahilia walikuwa ni watu ambao kwamba wakiitukuza miezi kama hii.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukaja Uislamu, shafahamiana?
Naam.
Uislamu nao ukatilia nguvu sharia ambayo kwamba iliyokuwa zamani kwamba hii ni miezi pia na nyinyi fala tadhlimu fihinna anfusakum.
Ifuateni kama vile vile wanavyofuata.
Kwanza moja lenye kupelekea fala tadhlimu fihinna anfusakum Rama ni kupatikaniwe amani katika miezi hii, kama vile kipatikaniwe amani zamani, kwamba pana kazi ambayo itaka kufanywa katika miezi hii au kazi hii haifanyiki bila amani.
Naam. Ndio. Mm. Naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Watoka kwako uenda kwenye ibada ya hija, yatakania kutoka kwako mpaka kufika hija uwe una amani katika matembezi unayo tembea.
Tembea, naam.
Zamani ilikuwa tutembei na ndege, shafahamiana, ni ngamia.
Ndio.
Mtu toka anapotoka kwa ngamia au kwa jahazi au kwa meli au kwa miguu.
Mm.
Sasa ikawekwa amani katika miezi hii, la tadhlimu fihinna anfusakum, ili yule aliyetoka alipotoka mpaka anapofika awe yuko salama.
Naam. Ndio.
Shafahamiana? Ukiingia katika ibada ya hija ni miezi hii ambayo ni masiku haya ambayo ni matukufu, ni mwezi mtukufu, ili ibada ya hija uifanye ukiwa amani.
Amani. Naam.
Umemaliza ibada ya hija mwezi wa mfungo 4 ni watu kurudi, urudi kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani.
Ndio.
Shafahamiana?
Naam.
Kwa hivyo mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne umetukuzwa, na tumeambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, moja katika lengo la kupatikaniwa amani, tusijidhulumu, ni kwamba yule anayekwenda kuhija aende kwa amani na afanye ibada kwa amani, na mfungo nne arudi kwa nini?
Naam. Naam.
Kwa amani.
Kwa amani.
Kwanza hiyo.
Naam. Swali langu lingine hapo hapo kidogo ni kama ilivyosemekana kwamba matendo Yanayofanyika katika mwezi mtukufu kama huu.
Naam. Naam.
Je, kuna tasbih nyingi, tahalil na mambo mengi ya dhikri katika kufanya dhikri kwa Mwenyezi Mungu na kutenda mema na kufanya kila kitu, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa mwezi kama hii.
Naam.
Je, ikiwa hutajihusisha na mambo kama haya, ibadati kama hizi, kheri nyingi zikupite, wewe uko busy tu na mambo yako, unaingia katika waliojidhulumu?
Wallahi, unapokuwa umewekewa masiku bora,
Naam.
ni maana ukifanya mema huwa bora kufanya yale mema.
Naam. Yale mema.
Tumeambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, lengo ni kwamba ukifanya maovu, maovu ile kamia yake, kaifia yake huwa ni mazito kuliko miezi mingine ambayo kwamba isiyokuwa mitukufu.
Naam. Naam, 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 naam.
Kwanza ieleweke, maovu ukifanya hayawi makubwa bil adadi bil kaifia. Ovu baki pale pale Rama.
Naam.
Ukifanya ovu moja upata dhambi moja, tofauti na thawabu.
Moja. Naam.
Thawabu ukifanya moja upata 10, nyingine bali upata 700 kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ovu ukifanya moja bil adadi hupata ile ile moja, lakini kwa kaifia ni kwamba ovu lile moja ambalo kwamba unalolifanya ni zito kuliko tofauti na miezi mingine.
Naam. Naam. Mengine.
Umeelewa?
Ndio.
Ovu ukifanya Rama ni lile moja, umfanya ovu moja huandikiwa dhambi moja bil adad.
Moja. Naam. Naam.
Lakini katika miezi na masiku haya ukifanya ovu moja bil kaifia, lile ovu huwa zito, hubaki lile lile moja, lakini huwa nini?
Wazito kwa sababu ya ule utukufu wa hii miezi, kama kufanya kusudi yani.
Zito kwa yale masiku. Naam.
Ndio.
Ila mema ndio hupandishwa katika masiku 10 yako kwa kuwa kumependwa na Allah jalla jalalu.
Naam. Ndio, ndio.
Shafahamiana?
Ndio.
Sasa kinyume fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu, kinyume chake nini?
Yaani kwamba naam.
Yani swali la kurejeshea wewe, usijidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maovu. Kinyume cha kwamba Mungu ametuambia tusijidhulumu nafsi zetu, twahitajika tufanye nini?
Tuokoe nafsi zetu kwa kutenda mambo mazuri.
Naam.
Ndio.
Wenyewe katika kaida usulu fiqh kwambia wa bidhiddi al-amri tatamayazu al-ashya, kinyume cha mambo hubainika mambo. Simama ni maana usiketi, keti ni maana usimame.
Keti. Simama usiketi. Naam.
Mafumu al-mukhalafa, usifanye ovu, kinachohitajika fanya mema.
Naam. Fanya mema. Mema.
Ni ovu kufanya wewe au kumtendea mwendani wako, funga full stop, hakuna cha kufanywa cha ovu. Shafahamiana?
Naam.
Kinachohitajika ni ufanye mema. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasisitiza sana kwamba masiku haya yakifika, basi kufanywa wingu kufanyaje?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa kufanya mema.
Tahlil, ulete tahlil, ulete takbirat, ulete tahmidat.
Ndio, dhikri. Naam.
Shafahamiana?
Naam.
Ulete tahlil la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ulete subhanallah. Ndio utapata hata wale wanazuoni wetu salafuna saleh kina Abdullah ibn Umar, ilikuwa masiku haya yakiingia wao wakitoka wakienda masokoni wakileta takbirat.
Naam. Naam.
Ndio ambayo kuna katika masiku haya na takbirul mutlaq na takbirul muqayyad.
Naam.
Takbirul mutlaq ni kila wakati, kila saa wao wakiwa ni wenye kuleta takbiri.
Kila time. Naam.
Kina Ibn Umar wakileta takbiri katika masiku 10 haya sokoni.
Naam. Ndio.
Shafahamiana?
Naam.
Ili kuonyesha kwamba haya masiku ya kutajwa Allah.
Kwa hivyo katika moja vitendo vikubwa vya haya masiku ni kumkumbuka Allah kila wakati kwa kumtaja.
Mwenyewe amesema wadhkurullah fi ayamin ma'lumat.
Naam.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran, wadhkurullah fi ayamin ma'lumat, masiku haya.
Naam. Naam.
Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Ndio utapata Ibn Umar wakitoka wakienda masokoni wakileta takbirati kuonyesha ule umuhimu ambao wahitajika watu wa nini wafanye katika masiku 10 haya.
Naam. Ndio.
Nadhani jana shekhe letu Ustadh Abud alieleza yale ambayo kwamba yafaa kwa nini kufanywa, si ndio?
Kufanya. Naam.
Kwamba kufunga ndani yake, ingawa baadhi ya watu kwambia si masiku yote haya yafungwe.
Kuna baadhi ya kauli ya watu kwamba haikuthubutu
kwamba masiku yote yafungwe.
Iko hadithi imetoka wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Hunaid, kwa mapokezi ya Hunaid, kana yasumu 9 min 10 Dhulhijja, alikufa akifunga siku ngapi?
Naam. Allahumma salli sallim. Naam. 9.
9 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Lakini walikuja wakasema wengine ya kwamba Aisha asema ya kwamba hakuwahi kumwona Mtume akifunga siku 9 zote. Wanazuoni wakaja kina Imamu nao wakasema labda hakuwahi kumwona Mtume alikuwa ni mgonjwa, shafahamiana, ama alikuwa safari.
Naam.
Lakini tuyawache yote Rama, kwamba Mtume hakufunga, shafahamiana, siku 9.
Naam. Naam. Ndiyo.
Na hii hadithi ambayo kwamba inaothibitisha kwamba watu wafunge
Naam.
kama Mtume alivyofunga siku 9 ni dhaifu pia tuipeleke, lakini tumeambiwa amali zinazopendwa na Allah katika masiku 10 haya, kwani kufunga si amali?
Naam. Naam. Ni amali tena kubwa tu.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, bimaana mufanye amali, kwani tukifunga hatuko katika amali?
Naam. Tuko.
Kwa hivyo kuna mambo mengine hayataki nafsi, hayataki dalili.
Naam.
Maadamu ni jambo jema, na jambo jema katika masiku 10 haya tumeambiwa tu yatende, ni moja ni kufunga.
Naam.
Usiseme kwamba Mtume alifunga Arafa peke yake na alisitiza Arafa peke yake, mengine tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu masiku 10 haya. Masiku 10 haya ni watu wafanye nini? Amali. Na Bwana Mtume amekuja kutuambia kwamba amali inayofanywa masiku 10 haya ndio inayopendwa na Allah Jalla Jalalu.
Watende amali njema. Naam.
Shafahamiana? Ni kwamba chochote ambacho wewe wakiona ni jema basi fanya, kile utakachokifanya kitapendwa na Allah Jalla Jalalu katika masiku 10 haya, na tudhaafu al-ujur, ujira wake huwa nini?
Ndiyo. Naam. Naam. Mkubwa.
Mkubwa.
Ndiyo, na ndiyo.
Shafahamiana?
Naona ndugu zetu katika mtandao wa Facebook yuko ndugu yetu anaitwa Hamad Suleiman asema mashallah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Pia katika mtandao wetu wa TikTok yupo ndugu yetu Fatma binti Mrisha asema Haji Mabrur.
Amin ya Rabbi.
Khadija Aden mashallah. Abu Nauthar asema mashallah. Follow me asema Khadija Aden. Mwingine hapa atuambia mashallah. Nafikiri katika mtandao wetu naona ndugu zetu wanatufuatilizia Sheikh Hamza, na wengi nafikiri katika wao, manake tukiangalia katika kipindi cha jana wengi walikuwa na maswali ambayo hayashikani na mada. Je, pengine unatoa fursa kwamba mtu yote akiwa na swali lolote aweze kutuuliza?
Naam, swali lote ambalo kwamba na dukuduku wazaliuliza inshallah.
Na ndugu yetu Othman Sheikh Nurain Al-Hatimi asema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwema kwa nyoteni vipenzi vya Mtume.
Amin ya Rabbi.
Basi tunawakaribisha wapenzi watazamaji, ukiwa una swali lolote, ndugu yetu Sheikh Hamza yuko hapa, ataweza kujibu masala yenu. Lakini mada ambayo tunazungumzia leo ni utukufu katika miezi mitukufu, ubora wa kufanya mema na ubaya wa kufanya maasi.
Naam.
Kidogo tu niulize swali Sheikh Hamza, kwa sababu ukiangalia katika jamii yetu sasa hivi, ukitoka nje masiku haya yanafananishwa ni masiku matukufu zaidi ya masiku ya Ramadhani.
Naam. Naam.
Na tunaona ukitoka nje katika mchana wa Ramadhani utaona paka kila kitu kimebadilika kwa nidhamu na uzuri na kila kitu. Lakini masiku kama haya yamesifiwa zaidi ya masiku ya Ramadhani, lakini ukitoka nje huoni mabadiliko, waona tu kuko kawaida na mwenye starehe zake anaendelea, mwenye kutumia uraibu anaendelea. Je, pengine swala kama hili ungelizungumzia vipi?
Kwanza ni tufahamu haya masiku kutukuzwa yametukuzwa kwa sababu yake.
Naam.
Masiku yote katika ulimwengu huwa sisi tufanya ibada, lakini hazishikani ibada zote kwa pamoja.
Ndio.
Umeelewa hilo?
Ndio.
Nikisema tufanya ibada mfano wa Ramadhani, tufunga, tusoma Al-Qur'ani, tuleta adhkari, tufanya kila jambo.
Naam. Naam.
Lakini kuna ibada moja haijaingia ndani. Kuna ibada moja haijaingia, ibada ya haji hakuna.
Haijaingia ndani. Naam.
Unaelewa, si ndio?
Ndio.
Masiku 10 haya kuna ibada ya haji. Twafunga, twaswali, twatoa sadaka, twaleta tahlili. Utapata sasa kumezidiwa na kitu kimoja Ramadhani.
Cha haji.
Umenifahamu Rama?
Naam, nimekufahamu.
Hapa kuna kitu kimoja. Sasa kule ummahatul ibada kukusanyika mahali pamoja, ndio haya masiku yakapata nini?
Utukufu zaidi.
Utukufu kwanza.
Naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Yakapata utukufu. Sasa kutoathirika nayo, leo ukamwona mtu akawa yuko hali ambayo kwamba ya kaida tofauti na Ramadhani, ni kwamba yule mtu bado hajajua kwamba haya masiku yana,
Naam. Yana utukufu kiasi gani?
kwa sababu asiyekujua hakuthamini.
Ndio.
Ama si ndivyo msema Kiswahili wanavyosema?
Kabisa.
Anayekujua ndiye anafanyaje?
Anakuthamini
Anakuthamini. Tulipojua utukufu wa Ramadhani ndio tukauthamini ule mwezi wa Ramadhani, tukawa tunajiziwia.
kwa sababu tumekuja kujua.
Tumeufahamu uzito wake, tumefahamu mazuri yake, tumefahamu kila ambacho kwamba kinachohitajika kufanywa ndani ya nini?
Naam. Naam.
Ya Ramadhani.
Naam.
Lakini kwamba haya masiku hatujui yale ambayo kwamba yaliyoandaliwa ndani yake na utukufu wenye uliopo ndani yake, ndio mpata mtu uko kaida, yuvuta sigara, yuanywa tembo, na ni moja katika khumur ambazo zimeelezwa ndani yake hizo tembo hizo ni katika kujidhulumu mtu kwa nafsi yake.
Naam. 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 Naam.
Uvutaji wa sigara wanazuoni kwamba ni moja mtu kujidhulumu nafsi yake.
Naam.
Shafahamiana.
Naam.
Wengine ukwambia mpaka ukanapokwenda mahali ukaona kijiti cha mswaki ukichukua ambacho si chako, umejidhulumu nafsi yako katika haya masiku.
Naam. Ndio.
Wala ukadhiba min al-arak, usichukue katika masiku 10 kama haya, katika miezi mitukufu kama hini, kwa sababu tayari lile ambalo unalolifanya huwa ni zito kwa Mwenyezi Mungu na kwako wewe utakwenda kupata yasiyokuridhisha mbele ya Allah Jalla Jalaluhu.
Kama haya. Naam. Yeah.
Kwa hivyo ni mtu kwanza afuatilie yale yanayoelezwa kuhusu haya masiku 10.
Ndio. Naam. Ndio.
Utapata Imamuna Shafi'i. Imamu Shafi'i katika masiku 10 haya asema hata mtu akiwa ataua basi atafanya jambo ambalo linapasa hadi ndani yake, basi ile hadi iwe ni ghalidh, iwe ni nzito anayopewa.
Kwamba ndio.
Shafahamiana. Ukiiba mfano, ukinywa tembo mfano, ukifanya yote ambayo kwamba yana hadi, basi ile hadi iwe ni tofauti na kufanya masiku mengine.
Naam. Upewe kitu kizito.
Kizito usikizie mpaka ufahamu haya masiku 10 haya uzito wake nini.
Naam. Uzito wake ni gani? Ndio, nimekuelewa.
Shafahamiana.
Naam.
Lakini maalasaf kwamba hii dini yetu tumeipa kishogo, si watu ambao kwamba tuna hima nayo, ni watu ambao kwamba twende twende tu.
Naam. Naam. Naam.
Leo utamwona mtu masiku 10 aingia mpaka amalizika, hata habari hana nayo.
Kabisa.
Hata habari ukimwambia funga, nifunge nini?
Hana.
Juzi mpambo kwa jana usiku nilimpigia bwana mmoja simu, kaambia bwana, masiku 10 yameanza, angalia kadhia iliyopo, hatari iliyopo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kesho tufunge. Anaambia saidia nini ufunga?
Amekosa ufahamu wa kuelewa.
Kwanza ataka wallahi, kwanza atakuelewa funga saidia nini.
Naam.
Mpaka umefika hadi anauliza, hebu niambie nifunge, wewe funga saidia nini?
Naam. Naam.
Shafahamiana? Na mashallah kidogo alikuwa ni mnono, kamba itapunguza mafuta yako.
Kampa jibu. Naam.
Wauliza funga funga nini? Wewe Ramadhani ufunga saidia nini? Na wewe Ramadhani umefunga Rama, kama nikwambia wewe Rama kesho tufunge, naambia funga saidia nini? Hali ya kuwa Ramadhani umefunga.
Naam.
Umefungia nini Ramadhani?
Naam. Nafikiri ni ubaya kutoa toa maneno tu kujisemea. Saa nyingine unakosea zaidi katika kuuliza maswali, unamkasirisha Mungu kwa sababu.
Umenikumbusha kitu kimoja.
Naam.
Siku moja nilikwenda mahali sipataji, mimi na mjomba wangu.
Naam.
Ilikuwa ni masiku kama haya tumefunga. Tufahamiana.
Naam.
Na mjomba wangu akanunua ice cream. Ilikuwa ni saa 10, 11 jioni.
Naam.
Tufahamiana. Kula. Kaambia mimi nimefunga.
Naam.
Mjomba wangu kauli aliyotoa akasema, umeumia.
Umeumia.
Umeumia. Sasa nikamuuliza mwenye ice cream, umekasirika? Anaambia umekasirika, umeumia, umekasirika. Kamuuliza yule mwenye ice cream anayeuza ice cream, mimi na huyu, mimi nimefunga na huyu ambaye kwamba hakufunga yule ice cream, katika sisi wawili nani aliyeumia?
Mwenye ice cream wajibu.
Mwenye ice cream alijibu asema, anaambia yategemea.
Yategemea.
Yategemea kwamba umefunga nini. Wanauliza kwamba umefunga nini? Yategemea kama weweza kwamba wewe umeumia, huu mwenye kula ice cream hakuumia.
Umefunga nini?
Weweza kwamba huu mwenye ice cream ameumia, wewe huja nini?
Hujaumia.
Nikamwambia kuna saumu gani ambayo kwamba mtu akifunga huwa ameumia?
Hakuna, absolutely hakuna.
Oh, saumu ambazo kwamba mtu akifunga huwa anaumia ni zile ambazo kwamba mtume hakufunga nyinyi mmefunga.
Naam.
Ni zile ambazo mtume hakufunga nyinyi mumefunga.
Naam.
Na mtume ametuambia mwenyewe, Man sama yawman fi sabilillahi ba'adahu Allahu 70 kharifa minan nar, yule ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah. Hakusema siku gani, Hakusema zile siku alizofunga yeye.
Kwa ajili ya Allah. Naam.
Yani wewe mwenyewe ukajitolea kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto mwendo wa miaka 70 kwa miguu.
Naam. Naam.
Harufu ya moto usikii.
Naam.
Sasa kuna saumu ambayo kwamba ya kuumiza mtu hapa?
Naam.
Hakuna. Sasa utapata ni watu ambao kwamba kutojua ule uzito wa ibada ambazo zahitajika zifanywe, ndio hukuambia umeumia ama kwambia yasaidia nini.
Naam. Naam.
Shafahamiana?
Naam.
Almuhimu ni kwamba ibada moja ambayo kwamba yahitajika itendwe katika masiku haya ni watu wafunge.
Naam. Naam. Sheikh Hamza, hapa kuna maswali kidogo yametufikia.
Naam.
Asema ndugu yetu Sayyid Said, je, inaweza kutokea uende haji na usipate chochote?
Sana tena.
Ehe.
Ukiwa umeenda haja na mali ya kuiba
Naam.
au mali ya haramu,
Naam.
fama hajajta walakin hajjat al-'iru idha hajajta bimalin asluhu suhtun, wenyewe kwambia ukihiji na mali asli ya yale mali ni uchafu, mali ya riba, mali ya haramu, mali ya kuiba.
Naam. Naam.
Shafahamiana?
Naam.
Fama hajajta walakin hajjat al-'iru, hukwenda kuhiji, umeenda kutembea tu wewe.
Naam.
Shafahamiana? Wacha hilo.
Naam.
Wacha hilo Rama, uende hija na mali ya halali,
Aha.
kisha ufanye mambo ambayo kwamba yasiyokuwa ya halali ndani ya hija.
Naam.
Hija yako na chochote utahesabiwa umeenda kuhija, lakini
Na pesa ya halali? Naam. Hujatoka na lolote.
kwa sababu kuna mambo umeambiwa muharramatul ihram, unapoyafanya yale muharramatul ihram tayari hija yako imefanyaje?
Naam. Naam.
Imeharibika. Ya kulazimu ufanye, umalize, urudi mwakani ufanye tena.
Ndio, ndio. Naam.
Umenifahamu, ndio?
Ndio, ndio.
Naam.
Yupo dada yetu mwingine pia anauliza, je, ikiwa tuko madada wawili kisha tumechanga mbuzi 7,000 tukamtoa 3535 tukanunua mbuzi kama wale, je, hukumu yake ama ni hukumu yake ni gani?
Naam.
Je, sote tutakuwa tumechinja
Yani kwa mbuzi mmoja.
kwa mbuzi mmoja watu wawili katika kuchinja kichinjo cha Eid?
Naam.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli.
alichinja mbuzi mmoja kwa nia ya watu wote.
Naam. Naam.
Ndio huambiwa wakati mwingine ukiwa hukupata basi Mtume amefanyaje?
Amechinjia.
Amekuchinjia.
Naam.
Sawa.
Ndiyo.
Na wanazuoni wamekubaliana kwamba yule udhiya mmoja takfihim ahlul bait, al-ailat fil bait, kwamba hutosheleza kwa watu wote wapi?
Naam. Naam.
Wa nyumbani, udhiya mmoja.
Naam. Naam.
Ila yule ambaye ni mwenye kwenda kufanya ibada ya hija, kile kichinjo takachochinja ni cha mtu mmoja. Rama
Kichinjo?
nielewe haya mazungumzo yangu nayoeleza.
Hebu rudi nyuma kidogo.
Anayekwenda ibada ya hija kuna vichinjo huchinjwa.
Ndiyo.
Mbuzi kwa mtu, ngamia kwa watu 7, ng'ombe kwa watu 7.
Mmoja. Wa saba. Naam. Saba.
Kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba ukiyafanya kule haji lazima upate nini? Kichinjo.
Naam.
Kichinjo kile kama ni mbuzi ni mtu mmoja, kama ni kondoo kwa mtu, haingii mtu wa pili.
Mmoja. Naam.
Lakini udhiya tunaochinja sisi yaingia kwa watu wote nyumbani.
Naam. Okay.
Umeelewa?
Ndiyo. Tukichinja nyumbani kama hatuko katika visimamo vya Maka, twaingia sote.
Hatuko kwenye ibada ya haji. Kile udhiya utakaochinja nyumbani, hata kama utoe shilingi 5 wewe, nimetoa mimi na watoto wangu wote na familia yangu, watilenia wote kinawafikia.
Naam. Naam. Wameingia. Naam.
Shawafahamiana, si ndio?
Naam.
Wacha wewe ambaye kwamba utachanganya ndugu yako, utafanya nini? Sawa.
Naam.
Shafahamiana. Hata kama ni ndugu yako mmoja tu, lakini akatiliania watu wote wa nyumbani, kimefanyaje?
Naam.
Kimewaenea.
Kimetosheleza.
Yule atakwenda kwenye ibada ya hija, ikiwa ni tamattu, ibada ya hija tamattu, shafahamiana, kuna kichinjo uchinjwa.
Naam. Naam.
Shafahamiana, mfano nakupatia uno.
Naam.
Kichinjo kile ni cha mtu mmoja peke yake.
Peke yake.
Ikiwa mnataka kushirikiana ni watu 7 kwa ngamia mmoja peke yake, watu 7, wanane haingii.
Peke yake. Naam.
Shafahamiana katika ibada za hija. Lakini udhiya tulionacho huku chaenea watu wote wa nyumbani.
Naam. Naam.
Almuhimu kwa nia yako, kama Mtume alivyowachinjia watu wote udhiya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Naam, nataka kumwambia producer wangu kwamba nimepoteza internet katika Na sioni maswali katika mtandao wangu wa Facebook, wa Twitter, Facebook, kila mahali. Nafikiri Sheikh Hamza tuweza endelea na mada kitambo tukipata marekebisho kama haya.
Ala kulli hal, haya masiku ambayo tulionayo na miezi ambayo kwamba tulionayo, yahitajika tuwe ni watu ambao kwamba wa kuepukana na maovu yote ambayo kwamba tunayotenda, na wakati wote si tuepukane, kwa sababu dhulma ni wakati wote mtu aepukane nazo.
Naam. Naam. Naam.
Shafahamiana, ni wakati wote mtu awe ni mwenye kuepukana nazo, kwa sababu dhulma katika nyakati zote ni haramu kunini kuzifanya, ikiwa ni kumshirikisha Allah, ikiwa ni kuzini, ikiwa ni kuua, ikiwa ni kuiba, ikiwa ni lolote, kila wakati ni haramu kuyafanya mambo yaliyokatazwa na Allah jalla jalaluhu.
Ndio. Ndio. Naam.
Kinachohitajika ni uwe mwenye kukaribia kwa Allah jalla jalaluhu.
Ndio.
Sasa wanazuona kwambia ikiwa nyakati zote, basi nyakati hizi ndizo hatari mtu kufanya.
Nyakati muhimu. Ndio. Madhambi ama makosa. Naam.
Shafahamiana, na chenye kudulisha ala shiddati alwaidi fi sayiati alhurumi
Naam.
ni mwana Mungu jalla jalaluhu aliposema, man yurid fi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, yule ambaye kwamba mwenye kufanya maovu ndani ya masiku haya ya mfungo tatu ya haji, basi Mwenyezi Mungu asema tutamuonja na adhabu iliyo kali.
Naam. Naam.
Shafahamiana, tutamuonja na adhabu iliyo kali. Haya hii ni yadulisha utukufu, uovu na adhabu ya mtu kufanya maovu katika alhurum.
Naam. Siku kama hizi.
Naam.
Naam.
Imamu Saudi radhiallahu anhu katika tafsiri yake asema, famujarradu iradati dhulmi wal ilhadi fil hurum au fil harami pia mujibun liladhabi wa in kana ghayruhu la yuaqabu alabdu alayhi illa biamali dhulmi.
Naam. Naam.
Imamu Shafi kama tulivyoeleza amekuja naye akaeleza ya kwamba mtu akifanya mambo haya huongezewa adhabu ambayo kwamba iliyo kali.
Ndio.
Sisi pahitajika tuwe ni watu ambao kwamba wa kufuata nyendo za watu wema waliotangulia.
Ndio.
Watu wema waliotangulia hizi siku zilipoingia walikuwa wao kama tunavyoeleza, akiwa ni as-sahabiyu Abdullah ibn Umar, shafahamiana, Abu Huraira, wakiwa ni wenye kutoka kwenda masokoni wakileta takbirat, shafahamiana, kuonyesha watu utukufu wa haya masiku,
Naam. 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 Ndio. Naam.
kuonyesha watu utukufu za hizi shaairullahi.
Naam.
Na wakileta takbirati, na wale ambao kwamba waliokuwa kwenye masoko pia na wao wakifanyaje? Wakileta takbir, kuonyesha haya masiku namna yalivyo na utukufu katika Uislamu.
Naam. Naam.
Pahitajika sisi sahihi kwamba misikiti yetu yote tunapokuwa ndani katika swala tuwe ni wenye kuleta takbirati, tunapotembea rama tulete takbirati, tunapokaa tulete takbirati, ili tutangaze haya masiku ya kwamba ni masiku ya kufanya nini?
Naam. Ndio. Naam.
Kutajwa Allah jalla jalla jalaluhu.
Ndio.
Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ametueleza katika Al-Qur'anul Karim, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat au ma'lumat, shafahamiana, ma'dudat, shafahamiana, tulete tumtaje Allah katika haya masiku.
Tumkumbuke sana. Naam. Ndio.
Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amekuja akatuambia, faakthiru fihinna min at-tahlili.
Allahumma salli sallim alayhi.
Shafahamiana, hadithi iliyoanza mwanzo kwa urefu, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-tasbihi wat-takbir.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ndefu amekuja akatuambia hakuna siku ambazo kwamba ni tukufu mbele ya Allah na zapendwa zaidi watu wafanye amali na Allah jalla jalalu kama haya masiku.
Naam. Naam. Hitajika.
Kinachohitajika faakthiru fihinna min at-tahlil, tulete tahlil.
Naam.
Tahlil la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Naam. Illa Allah.
Tuwe ni watu ambao kwamba kuleta tahlili kwa wingi, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu.
Illa Allah. Naam. Wa huwa ala kulli shay. Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, shafahamiana, kwanza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika inakuhifadhi, shafahamiana.
Naam. Naam. Naam.
Kisha akaambia wat takbiri, tulete takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tufanye wingi wa kuleta takbiri.
Naam. Naam.
Kisha tulete tahmidat, at-tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hivyo ni masiku ambayo kwamba kila Muislamu ajue thamani ya masiku haya, awe ni mtu ambaye kwamba mwenye kuleta yale ambayo kwamba aliyoamriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe ataleta, na aliyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad kuleta ni takbirat na tahmidat na tahlilat.
Ndio. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Shafahamiana, ndio ambayo kwamba yatakayokusaidia.
Naam.
Na bora zaidi katika ile adhkari ambazo zinazotaka kuletwa, soma Al-Qur'anul Karim ambayo leo imekimbiwa Qur'an.
Naam. Ndio. Naam.
Soma Qur'an, kaa kwa haya masiku 10 angaa uhitimishe msahafu mmoja, na ni kitu ambacho kwamba chawezekana.
Quran. Mara moja. Naam. Naam.
Shafahamiana, ni kitu ambacho chawezekana mwanadamu kusoma, kuamua tu kusoma msahafu kama umezoea shakwanza kumaliza.
Ndio Sheikh Hamza. Kabisa. Naam.
Lakini kama unavyosema wewe ni kwamba bado tumezama katika mambo ambayo kwamba yasomridhisha Allah Jalla Jalalu, na ndio yatupelekea katika hatari kubwa ya kupata mambo ambayo kwamba yasiyoturidhisha.
Naam. Ndio.
Siku zote unaposhikamana na amri ya Allah aliyokuamrisha, basi ujue kuna manufaa kwako wewe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akuamrisha jambo lina manufaa.
Kwako wewe.
Mwenyezi Mungu hakuamrishi jambo ambalo lina madhara kwako wewe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anapokataza jambo lina madhara kwako wewe.
Ndio.
Anapokataza jambo lina madhara kwa. Angalia alipokataza uzinifu ni kwamba hutaki wewe ufilisike, upate na ufukara,
Naam. Ama magonjwa.
magonjwa.
Naam.
Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ukifanya uzinifu tayari kuna baadhi ya vitu automatically vinakuja kwako. Kwanza ni ufukara, zinaa na fukara, kisha huenda ukapatwa na magonjwa.
Ndio. Naam.
Anapokuambia swali ni kwamba anataka wewe uwe tajiri, upate riziki.
Naam. Naam.
Shafahamiana, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka.
Naam.
Shafahamiana.
Ndio.
Ukiangalia anapokuambia toa zaka, wataka moyo wako utakasike, watusakihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum.
Naam. Naam.
Anapokwamba kwambia nenda ukafanya ibada ya hiji, anakuomba wewe upate msamaha.
Naam.
Mwenye kuhiji hija iliyokamilika sharti husamehewa dhambi zake.
Naam.
Shafahamiana. Kwa hivyo yale ulioamrishwa na Allah ingawa ni mazito, kwa sababu siku hizi watu wengi hupenda yale waliokatazwa.
Ndio.
Ahabul insani abul ashya ila insani ma muni alayhi, vitu ambavyo kwamba wanadamu hupenda ni vile waliokatazwa.
Naam.
Tumekuwa kama watoto. Mtoto madrasa akamwambia nyamaza, yuzungumza.
Naam.
Akamwambia endelea kuzungumza, yanyamaza.
Nyamaza.
Yani vice versa. Shafahamiana.
Naam.
Sisi tusifanye ndio tutafanya. Leo tukaambiwa hazini, nendeni mkazini. Hatutozini rama.
Ili mradi tunataka vile ambavyo tumekatazwa.
Khalif tu'raf. Onekane wewe khalifu ujulikaniwe tu, uambiwe kidume. Mungu amkataza, angalia kidume yule.
Naam.
Shafahamiana, si ndio? Kuna msemo sema khalif tu'raf, khalifu ujulikaniwe.
Ndio. Naam.
Wataka ujulikaniwe ni vipi? Sasa ni kufuata lile lilokatazwa mimi nilifanye.
Naam.
Kwa nini akalikataza, lina utamu gani? Wacha nionje kwanza. Sasa ukiamrishwa fanya hili usifanye, utalifuata lile lilokatazwa.
Naam.
Shafahamiana. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni kwamba pahitajika tuwe ni watu ambao kwamba twafuata yale maamrisho ya Allah Jalla Jalalu aliyotuamrisha, kwamba haya masiku tuyatukuzeni, tuyafanyieni amali.
Naam. Naam. Naam.
Haya masiku tusaidieni mayatima, haya masiku tusaidieni wajane, haya masiku tuwasaidieni mafukara, haya masiku tuwasaidieni maskini, kwa sababu ni masiku ambayo kile unachokifanya cha wema basi kina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu na chapendwa na Allah Jalla Jalalu.
Naam. Naam.
Tuyawache yale ambayo kwamba ni maovu, kwa sababu ni masiku ambayo kwamba lile ambalo kwamba ulilokatazwa na Allah Jalla Jalalu tuliepukane nalo, kwa sababu lina hatari ndani yake wakati utakapokuwa wewe ni mwenye kulifuata lile Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alilokukataza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu mwenyewe ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe ni wenye kujidhulumu ndani ya haya masiku nafsi zenu, kwa sababu mutapatwa na musio yapenda.
Naam.
Naam.
Naam, nafikiri Sheikh Hamza mpaka kufikia hapa sina cha kuongeza kwa sababu connection yangu kidogo imenipotea.
Naam.
Kwa hivyo kama tumemaliza inshallah, tufunge kipindi. Kesho inshallah tutarekebisha mitambo, manake ni kama kuna itilafu za mitambo kidogo.
Almuhimu
Naam.
Kilichotukuzwa na Mwenyezi Mungu na wewe kitukuze.
Naam.
Utukuzaji ambao utakaotukuza kile kilichotukuzwa na Allah ni moja katika kumcha Allah, ni alama ya mwenye kumcha Allah.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub.
Naam.
Mwenye kutukuza tangavu za Mwenyezi Mungu ni mmoja katika takwa kwenye moyo ya yule ambaye kwamba aliyetukuza.
Naam.
Haya masiku yametukuzwa, na wewe ukiyatukuza ni alama kwamba wewe unamcha nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Allah Jalla Jalalu.
Naam.
Haya masiku yalipotukuzwa tukaambiwa kisha la tuhillu sha'air Allahi wala shahr al-haram, na Allah Jalla Jalalu akatutahadharisha tusihalalishe katika masiku yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba yaliyoharamishwa na Allah Jalla Jalalu.
Naam. Jalal. Naam.
Sasa ni kila mwenye akili
Naam.
ikiwa ataka alama ya kwamba yeye anatakwa ni atukuze haya masiku.
Masiku. Naam.
Tusiwe ni watu ambao kwamba kama wale wa zamani walipokuwa wataka kuyahalalisha yao katika haya masiku, baada ya kwamba wao wanajua masiku matukufu, wakijisauzisha masiku 10 yao kaipeleka mwezi huu mtukufu akipelekwa siku nyingine ili wafanye mambo yao.
Naam. Wanayotaka.
Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Kwa almuradi, kwa sababu kuna watu inama nasiu ziyadatun fil kufr yudhallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Kuna watu walikuwa wakitaka kufanya yao katika haya masiku matukufu haya au miezi mitukufu, wakichukua hii miezi mitukufu wakisauzisha, wakijisauzisha katika miezi mitukufu wakifanya yao ili tu lile lao lifanyike.
Naam. Naam. Lifanyike. Naam.
Kwa hivyo utakuwa ni mtu ambaye kwamba umepotea.
Naam.
Yahitajika uwe ni mwenye kutukuza siku ambazo kwamba zimetukuzwa na Allah, uwe ni mwenye kufanya mema, usiwe ni mwenye kukata kizazi, usiwe ni mwenye kufanya dhambi, usiwe ni mwenye kufanya ya haramu.
Naam. Naam.
Yani yote ambayo kwamba yaliyokatazwa na Allah tuepukane nayo, tuwe ni watu ambao kwamba tunajua thamani yake. Rama tukomee hapa.
Naam. Shukran sana Sheikh Hamza kwa nasaha ambazo umetupa na kutuelimisha. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, baraka, afya na kutakabalie saumu zako wewe na familia yako inshallah.
Amin ya Rabb.
Basi mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna budi isipokuwa kukunja kipindi chetu cha leo kukifunga. Tukutane tena kesho inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuafikia, tukiwa na ustadhi mwingine tukiendeleza. Kumbuka nimekuahidi kwamba tutakuwa ndani ya masiku 10 haya tukikuletea mashehe zetu na mada tofauti tofauti. Basi jiunge nasi kesho inshallah taala siku kama ya leo, tuweze kuelimishana zaidi. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo, usikose kulike, kushare na kusubscribe katika vipindi vyetu ambavyo vimebakia. Kuweni na mchana mwema, kuweni na saum makbul.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في.